Nirudi kusema kwamba kwa majina naitwa Chacha Soya, ni mkurugenzi wa Soya One Limited ambayo ni kampuni ambayo iko maeneo ya kata ya Kenyamanyori na iko kwenye maeneo ya mahali hapa. Ndugu zangu, hawa baba zangu, kaka zangu, watoto wangu, wadogo zangu, Mungu anatupenda sisi zote.
Amina.
Ndio maana tuko mahali hapa, tuna afya na tunavuta pumzi. Kwa kweli ni jambo la upendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina sana.
Bila kuwa na mambo mengi, mimi ningependa kusema jambo moja. Hapa Kenyamanyori kuna watu wapo wengi wametoka mahali hapa, ni matajiri, wameenda kujenga maeneo ya watu wengine.
Wengine
Kitu ambacho ningependa kusema au kushauri, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mama, mtoto wako ametokea kwenye jengo hili, mtoto wako ametokea kwenye jengo hapa, ninaomba uambie mtoto wako kwamba lile jengo uliloliacha wale watoto wananyeshewa.
abarikiwe sana.
Wale watoto wanafanyaje?
Onyesha.
Wananyeshewa. Hawa watoto wetu wanakutana na changamoto nyingi sana, na hizi changamoto tutazitatua sisi wenyewe.
Ni kweli. Hakuna atakayetutatulia, hakuna.
Hakuna hata mmoja ambaye anayefikiria kututatulia. Tutaanza sisi, alafu pia tutaishirikisha serikali kwamba tumeanza, njoo tushirikiane tuweze kufanyaje kumalizia. Lakini tukitegemea kwamba tunaisubiri serikali, ni majukumu yake. Serikali ina watoto wengi, ina watoto wengi, na unapokuwa na familia kubwa, unajua unaenda unanunua nguo pale sokoni, bado ununue nguo za gharama, unaanza kutafuta zile za bei ndogo kutokana na familia ambayo ulionayo. Lakini ukiwa na familia chache, utafanya bajeti ya kununua nguo za nini, za gharama. Kwa hivyo sisi sasa ambao hawa watoto ni wa kwetu sisi, maana sisi hatukuandikia barua kwamba tunawaleta, tumewaleta sisi wenyewe kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, na ukitaka ubarikiwe, kama unataka ubarikiwe, kwanza, kitu cha kwanza, haitakiwi kumuonea mtoto wa mwenzako kuwa na wivu au chuki. Unachukua baraka zako zile unamgawia huyu unayemuonea wivu na chuki. Na ndio maana unaona alionacho anaendelea kuongezewa, asiyokuwa nacho hata kile kidogo kinatembea.
Hayo ni maandiko ya Biblia.
Kwa hivyo ninachokiamini ndugu zangu, ukiona mtu ana ndizi zimekuwa nono nzuri, hebu angalia yeye amefanyaje hizo ndizi, zimekuwaje.
Jifunze kwake.
Tupa sisi wawekezaji, na wawekezaji kata ya Kenyamanyori watakuja wengi. Kwenye upande wa Tarime, kama kuna kata imebarikiwa ni Kenyamanyori, tuseme ukweli. Hii kata ya Kenyamanyori mnayoiona, hii TANESCO hii mnayoiona, mapato makubwa yanatoka kata ya Kenyamanyori. Kama mtu mmoja anaweza akatumia umeme wa 500,000 kwa siku, hivyo muone kwamba inatakiwa tuangalie ni namna gani tutafanya ili kusudi tuweze kujijenga sisi, na tusiwe na ile ya kusema kwamba hapa ni Kibaga, hapa sijui ni Chira, sijui nini. Hapana. Waheshimiwa viongozi ambao ni wenye viti, na tunasubiria na diwani atakaye kuwepo, na viongozi lazima mkubaliwe kushauriwa. Tukubaliane kwamba nimekuja ofisini kwako nikakushauri, ukaomba kwamba Soya tunaomba tufanye. So mimi ukiniambia kwamba Soya tafuta watu, wewe una watu, akileta shilingi 10,000, huyu akaleta 10,000, unaweza ukashangaa kwamba hizo milioni 20 tunazoziongelea hapa ni kidogo.
Tuzitaleta na watu wengine, lakini ni lazima tutengeneze nini? Mahusiano. Mimi nilivyosikia kuna mchango, Mheshimiwa Bureli amenipigia simu nyingi kweli. Nilikuwa sehemu, najua sasa hivi ni mambo ya uchaguzi, lakini nikasema nisipoonekana mahali hapa Kenyamanyori na ndiko ninakofanyia kazi, hawa watoto ni watoto wetu, hawa watoto ni watoto wangu, hawa watoto ndio tunasubiri wasome, tuwaajiri pale Soya One Limited. Tuwaajiri wapi? Soya One Limited. Tunataka tutengeneze mtandao mkubwa, sio kwamba mpaka tusubirie sijui makampuni makubwa. Hayo makampuni makubwa tutasubiri mpaka kesho. Kuna mimi nipende kusema kwamba ninawashukuru sana ndugu zangu wazazi, ninawashukuru walimu na kushukuru mwalimu mkuu, lakini pia nashukuru kamati ambayo inasimamia ujenzi, maana tumekuwa tangu walipoanza mpaka hapo wanapofikia na wanapoendelea. Sisi tutaendelea kushirikiana mpaka ile bweni liweze kufanyaje, liweze kuisha.
Barikiwe sana.
Nisiwachoshe na mambo mengi. Hapa nina shilingi milioni 3.
Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Hapa nina shilingi ngapi? Milioni 3.
Milioni 3.
Lakini pale tunahitaji milioni 20. Kwa hivyo mimi ningependa niende na robo. Kwa hivyo nitatoa shilingi milioni 3, lakini pia nitakuja nilete milioni 2 ili zifike milioni 5.
Jamani, lazima tumuunge. Leta kwa
Hata tuonekane mahali hapa ni kwa jitihada zake ambazo anachochea ili tuweze kuwa sehemu ya kutoa huduma kwa jamii. Mimi nitaisindikiza ofisi ya mkuu wa wilaya na shilingi 500,000.
Haleluya.
Ofisi ya Mkuu wa Wilaya Tarime. Kwanza kabisa nipende kuwapongeza wanafunzi, lakini pia walimu pamoja na wananchi kwa ujumla kwa namna ambavyo wameona ili ufaulu uweze kuongezeka kwa wanafunzi, lakini ili wanafunzi waweze kupunguziwa mwendo, basi lazima kuwepo na hostel.
Basi tuwapatie wazazi wetu na wanafunzi maua yao. Asante sana, karibu.
Hostel ikiwepo, performance moja kwa moja itaongezeka na mambo yatakuwa mazuri. Sasa mimi kama mwakilishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya, yeye hakuweza kufika, alitamani sana aweze kuungana pamoja na nyinyi, lakini kutokana na wingi wa majukumu alionao na tukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, mambo yanakuwa ni mengi, ameweza kushindwa kuhudhuria katika harambee hii, lakini amenituma mimi niweze kumwakilisha kwa yale yote ambayo yataweza kufanyika hapa, kwa utekelezaji ambao utakuwa ukiendelea hapa, niweze kumwakilishia pale ofisini kwake na yeye mwenyewe aweze kufanyia utekelezaji.
Kama hizi tukaona kwamba hawa watoto nia ya kusoma wanayo. Wakati mwingine mazingira yetu na changamoto tulizonazo kwenye familia zetu zinakuwa ni kikwazo kwa watoto kika kupata elimu iliyo bora. Kwa hiyo tukawashirikisha wazazi, tukawashirikisha wanajamii, na wazo hili wakalipokea kupitia vikao tulivyokaa. Wakasema sasa tuanze ujenzi wa hostel na tutaijenga kwa michango yetu sisi wanajamii. Kama serikali itafika mahala ituunge mkono litakuwa ni jambo jema, lakini tulisema kwamba tuanze sisi. Kwa hiyo tukapanga na harambee ya kwanza tukaifanya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024. Na baada ya kufanya harambee ile tulifanikiwa kukusanya fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 5,500,000, saruji mifuko 200, nondo 20, mawe tripu 15, mchanga tripu 5, mabati 5, na mpaka sasa ujenzi wa msingi umekamilika kupitia vifaa hivi tulivyovipata. Na ujenzi wetu wa msingi huu mpaka hapo tulipofikia Tumekwisha kutumia milioni 14,485,000. Kwa hiyo swala la msingi limekamilika. Tunahitaji sasa tupate nguvu ya kunyanyua boma ili tuendelee na ujenzi wetu. Kwa hiyo katika harambee hii tulikusudia kwamba tupate tofali 4,500, saruji mifuko 100, nondo za milimita 12 pisi 46, nondo za milimita 8 pisi 40, mchanga tripu 5, kokoto tripu 10, misumari kilo 10 na gharama za ufundi milioni 5 kwa hatua ya kunyanyua boma, kwa sababu tulisema ujenzi wetu utaenda hatua kwa hatua.
Nimekuwa kuwa ni mzao wa huku, nilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa shule, alinitumia kadi akaniambia, bwana, tunahitaji pia utusapoti kwenye hatua tuliyofikia. Hatua ya kwanza nilisapoti, lakini pia hatua ya pili akanitumia ujumbe, nikasema Mungu akijalia nitakuwepo mwenyewe ili nishuhudie na mimi haya maajabu tunaenda kuyafanya.
Barikiwe sana, barikiwe. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mungu akulinde na kukutunza. Karibu.
Amina. Kwa sababu nafahamu changamoto ambazo tunakutana nazo huko, lakini pia mkisema ile serikali, mimi ndo niko kule kwenyewe ambapo zinatoka.
Jipo.
Wanaweza kweli tusiwafikie wote kule, lakini tukianza huku inakuwa ni nafuu zaidi, kwa sababu serikali inaona hawa watu wa huku wamedhamiria jambo.
Wanania.
Kwa hiyo kulingana na mazingira hayo, nilifunga mwenyewe safari nikaja, na kwa maneno mazito aliyosema mgeni rasmi, sipasi kuyarudia. Sisi tuliokulia hapa tunafahamu hali halisi. Sasa hivi hapa ni mjini, yaani ni mazingira ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo sisi tuna support hapa, tunaomba watoto wetu msituangushe, pambaneni mnavyoweza, someni, hili ni dogo, tutakamilisha kwa nguvu za Mungu, tutakamilisha.
Amina, amina. Yaani mimi nikipata tu Mungu unanijibu akili.
Kwa maneno hayo machache, nilichokuwa nacho ni kidogo, lakini naahidi stage nyingine, mwalimu usisite, namba yangu iko muda wote, nitumie.
Amina.
Kwa leo nimekuja na milioni 5 cash.
Kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo alifanya mbele yetu, kama ambavyo wametangulia kuzungumza wawakilishi wengine kutoka katika ngazi mbalimbali za serikali, lakini kuanzia juu mpaka chini, na hapa tunao wadau pia wa sekta mbalimbali, wote kwa nafasi zao wameonyesha ni kwa namna gani wanaunga mkono ujenzi wa hostel kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasoma katika mazingira salama. Sisi kama mgodi wa Barrick, mimi niko hapa kwa niaba ya meneja mahusiano. Kwa majina ninaitwa Anet Kabamanya, mimi ni afisa mahusiano, na kwa muda kidogo almost sasa hivi naweza nikasema ni miezi kadhaa, tumekuwepo pamoja katika kata ya Kenyamanyori, ambapo wawakilishi wetu kutoka katika idara ya utafiti wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali katika eneo hili. Sasa katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za wadau wengine, lakini pia na shule kwa ujumla, sisi kama mgodi kwa niaba ya meneja mahusiano tunaahidi kutoa mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kuwezesha ujenzi kwa ajili ya mabweni ya shule ya sekondari Kenyamanyori.